Mara baada ya mnyama Simba kupoteza katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa mbele ya Petro Atletico de Luanda, mwamba Heavyweight tumeona tuzungumze naye, tumfuate tupate madini. Heavyweight, kwa ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, niko vizuri.
Uko vizuri kabisa.
Yeah, niko vizuri, niko vizuri.
Bwana, hatujapata kupiga stori mbili tatu mara baada ya mnyama Simba kupoteza katika dimba la Mkapa. Walikuwa wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Kelele za mashabiki kuelekea kwa kocha kwamba wengi hawataki aendelee kuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kiufundi hile limekaaje? Na wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kusuggest Simba wamchukue kocha kutoka pale Gaborone. Tukasema tukufuate tuzungumze mawili matatu. Mashabiki wako sahihi katika hili?
Unajua, mimi kwa upande wangu mara nyingi sana huwa sipendi kumzungumzia mshabiki kitu anachokizungumza. Unajua sio kwa nia mbaya. Unajua shabiki ni mtu ambaye anaendeshwa na hisia, na mara nyingi shabiki huwa hana uelewa mpana wa mambo ya kiufundi, especially kwenye mambo ya ndani ya uwanja. Yaani yeye ni shabiki, ni mtu ambaye anaweza akaamini kwenye jambo la nje zaidi kuliko la ndani ya uwanja. Shabiki anaweza akamkataa kocha, lakini asiwe na strong reason ya kuback zile hoja zake za kumkataa kocha. Kwa hiyo mshabiki ni mtu ambaye akishakosa matokeo anatafuta wapi pa kutoa hisia zake. Lakini ukishakuwa mtu wa football, unajua football ndo ina nyakati zake. Unajua kuna muda mwingine timu inafanya kila kitu sahihi, inasajili wachezaji wazuri, inasajili kocha mzuri, inatafuta technical bench nzuri, maandalizi mazuri na vitu kama hivyo, lakini still bado inakuwa haipati matokeo. Ndio hiyo tunaita timu inakuwa iko kwenye dysfunction. Yani haijulikani shida ya timu iko wapi, lakini tu ni nyakati zake za kuwa hivyo. Sio, umeelewa? Sasa shabiki yeye vitu kama hivyo inawezekana kwake ikawa ngumu kuelewa na akachukulia katika negative way na vitu kama hivyo ambavyo mimi siwezi kumlaumu. Lakini shabiki anahitaji kuelimishwa kwa sababu kwenye mpira ni kama vita tu, kama unavyoenda vitani. Unajua vitani mara nyingi adui anaweza akatumia silaha mbaya sana kukuangamiza, especially ukiwa kwenye nyakati mbaya. Umeelewa? Simba kufungwa sio mbaya kwa sababu still ana mechi 5 za kucheza za kukusanya alama 15. Lakini inaweza ikawa mbaya kama Simba watajikoroga kupitia mashabiki, kupitia viongozi na watu wengine kuingia kwenye mtego wa maadui zao. Kuhakikisha kwamba sasa hizi alama, kupoteza alama 3 iwe endelevu kwa kufanya mambo ya vita. Unajua kuna vita fulani ambazo kwa mfano kwenye football kwa sasa hivi miongoni mwa vita kubwa ni vita ya kimtandao. Kuna disinformation ambayo hiyo ndo miongoni mwa silaha kubwa sana ambayo inaweza ikaangamiza timu na kujikuta inafanya vibaya zaidi. Kwa mfano disinformation maana yake nini? Ni miongoni mwa njia ambayo inakusanya karibu njia, kuna njia kama 6 za kimtandao ambazo zinaweza zikafanya timu kushindwa kufanya vizuri, ikiwemo hiyo disinformation. Lakini sasa hiyo disinformation ni mbaya zaidi kwa sababu hizo njia zingine 5 zote zinaangukia hapo. Kuna psychological warfare, umeelewa? Kuna propaganda humo inaingia, unaelewa? Kuna real fakes, sijui uongo ule ambao unakaribiana kabisa na ukweli na vitu kama hivyo, vyote vinaangukia kwenye disinformation, kwamba watu wanaaminishwa kitu fulani cha uongo kiwe cha kweli. Sasa niwaambie mashabiki mapema sana. Of course mimi huwa nazungumza kitu leo kinakuja kuonekana baada ya miezi miwili, lakini nawaambia mapema sana wasijiingize kwenye mtego wa wapinzani. Kipindi hiki kutatokea maneno mengi. CEO kafanya hivi, sijui Mo kafanya hivi, bodi sijui imefanya hivi. Mtakuja kusikia hapa katikati, mtakuja kusikia. Tayari hapo kuna vitu vinakuwa injected kuhakikisha kwamba hakupatikani utulivu wa moja kwa moja. Sijui Posho itakuwa imefanya hivi, sijui Betway ikafanya hivi, sijui kafanya hivi, kafanya, zitakuwa nyingi sana. Ukijumlisha na mashabiki ambao wanataka kukoroga timu kwa kusema kwamba kocha hafai na vitu kama hivyo, ukijumlisha na vitu kama hivi na hivi, Simba inaweza ikakutana na changamoto kuelekea kwenye mechi zinazofuatia. Na of course muda ni mchache, tarehe 30 wanaenda kucheza na Stade Malien. Kwa hiyo kwa mtu mwenye uelewa na utimamu wa fikra atakuwa ananielewa vizuri nini nakusudia kukisema, si ndio? Sasa labda nije kwenye swala la msingi la kocha, tuseme manager Dimitar Pantev.
Unajua unavyosema kocha amefeli, amekosea, unaweza ukawa sahihi, lakini uwe na strong reasons za kuvalidate kile kitu ambacho unakizungumza, si ndio? Kocha hayuko sahihi kwa minajili ipi? Nitakurudisha nyuma kidogo. Kipindi mimi nazungumzia mapungufu ya kiufundi ya Fadlu Davids, na kwa bahati nzuri media mlizokuwa mnaniodi nyinyi Sanga TV, wewe pamoja na Wisport, nafikiri kitu kama hicho. Nilizungumza sababu zangu za msingi kwa nini naamini Fadlu alikuwa amepuyanga kwenye baadhi ya mbinu zake. Niliulizwa swali, wewe unasema hayo yote lakini timu imetengeneza nafasi. Nikatoa utetezi wangu nikasema nafasi ziko za aina mbili. Kuna improvised chances, hizo ambazo zinatokana na hazijatokana na mipango kazi ya mwalimu, sio tactics za mwalimu ndo zimezalisha hizo chance. Ni chance ambazo zinatokea from nowhere, watu wanakosa. Alafu kuna systemic chances ambazo hizi unaona kabisa kuna mpango kazi wa mwalimu, kuna patterns of play zinaonekana mpaka chance inazalishwa. Kwa Fadlu kulikuwa kuna improvised chances, mpira unapigwa mbele from nowhere, watu wamewin tu huko, progression imetokea from nowhere hivyo. Lakini chini ya Dimitar Pantev nitaanza kureview kupitia huo huo mchezo wanaomlalamikia kwa nini hajapanga striker, si ni miongoni mwa sababu. Nafikiri niliwaelezea vizuri Petro de Luanda wanavyocheza. Nilisema wanacheza na mabeki watatu nyuma kwenye build up, mbele kuna simama viungo wawili wale pivot ya Pereira pamoja na Jonathan Toro, kitu ambacho kilionekana of course kwenye mechi. Tofauti ni kwamba this time kulikuwa kuna Kinito na Derito, alafu kulikuwa kuna Eddie Afonso kutengeneza ile back three, mbele yake kuna Pereira pamoja na Jonathan Toro. Sasa alichokifanya Dimitar Pantev alikuwa sahihi kuhakikisha kwamba hawa Petro de Luanda hawafanyi central progression, hawapitii njia za katikati. Akapanga wachezaji sita, ndo akaamua kuanza na Joshua Mutale, akaanza na Neo Maema, Elie Mpanzu pamoja na Morris Abraham, alafu chini yake kuna viungo wawili Alassane Kante pamoja na Kamara, Nabi Kamara, kutengeneza midfield ya wachezaji sita na kuwa overload hawa Petro de Luanda eneo la katikati na kuwanyima alternative ya kuweza kupasi eneo la katikati. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo utaona hii pivot ya wachezaji wawili imekuwa covered na wachezaji wengi zaidi wa Simba. Kwa hiyo hakuna alternative ya kuweza ku progress mipira kwenda mbele. Na in case labda Jonathan Toro ameamua ku attempt pass mbele ya mbele nyuma ya safu ya kiungo ya Simba kwenda labda kwa Beni Oliveira Diaz, Rushine Dariaka alikuwa anatoka kwenye eneo lake anasogea kwenda kumpress, kumnyima alternative ya kuweza kutana na mpira kuprogress shambulizi. Inamlazimu apige nyuma. Anavyopiga nyuma, ile safu ya kiungo ya Simba inakuwa more aggressive kwa mtu ambaye ana receive mpira na kumpokora na kumpokonya, si ndio? Jambo ambalo lilijitokeza kwenye mchezo, wakampokonya nafikiri ni Pereira kama sikosei, waka progress shambulizi ambalo Elie Mpanzu alienda kufanya attempt ile kwenda nje ya lango. Hiyo ni chance ambayo imetengenezwa kupitia mpango kazi wa mwalimu. Aliwasoma hawa kwamba wanapenda kuprogress kupitia eneo la katikati, nitawabana katikati, nitapress kwa namba nzuri kwenye eneo la kiungo na kuweza kushambulia. Hapo mwalimu kakosea?
Kwa maana hiyo Hajakosea.
Hajakosea.
Heavyweight, hiyo plan iko sahihi.
Hiyo ya kwanza hiyo. Nitaelezea zaidi. Mwalimu wa timu pinzani akishaona hivyo, manake si ata change, akachange akaamua kutumia mipira mirefu kwa sababu eneo la katikati halipitiki, nitapiga mipira mirefu. Amepiga mipira mirefu, lakini Simba still walikuwa na ufanisi mzuri wa kuicheza ile mipira. Katika mipira 65 wamefanikiwa, hawa Simba wamefanikiwa kuzuia progression na kupelekea hawa Petro de Luanda kuwa na ufanisi wa asilimia 87 tu ya mipira hiyo ya hewani. Sio, umeelewa? Baadaye Petro akabadilisha plan, wakawa hawafanyi tena build up ile waliozoea ya wachezaji wawili wa watatu nyuma, wawili mbele, watano. Wakabadilisha wakawa na build na back four, alafu wale ma fullbacks wao wanakuwa karibu, yani wanakuwa mbele kidogo ya defense, maeneo ya pembeni. Hawachezi, hawavuki mstari wa katikati, wanakuwa ndani ya mstari wao wa kati, mstari kwenye hafu yao manake, ili ku progress mipira kupitia maeneo ya pembeni. Umeona, unaona Anderson Cruz anasogea chini, Eddie Afonso anasogea chini, anakuwa anatengeneza kama back four, alafu mpira unakuwa una wale Anderson Cruz pamoja na Eddie Afonso wanatumika kama sehemu ya kutokea. Sasa still bado Dimitar Pantev alikuwa na plan nzuri. Mfano Aderito pamoja na Kinito hawapresiwi. Mpira ukitoka kwa tuseme kwa Aderito ukienda kwa huyu Anderson Cruz, Anayekuja kumpress ni fullback wa Simba Shomari Kapombe, anakuwa juu kuja kumpress Anderson Cruz asiweze kufanyaje kuprogress shambulizi. Wakati huo Alassane Kante anasogea karibu na Beni Oliveira Diaz ambayo ndio anakuwa kama option ya kuweza kupokea pasi, na pasi ya nyuma inakuwa blocked na nani? Na Morris Abraham kwenda kwa Ruben Aderito. Manake wanakosa progression. Kwa hiyo kinachotokea nini? Wapi ambapo Simba wanakosea? Simba wanakosea kwa sababu wachezaji wao walitakiwa wazuie zile brilliance za mchezaji mmoja mmoja kutafuta solution kama ambavyo wamefanya Anderson Cruz. Baada ya kuona hana option ya kutoa pasi, hakutoa pasi, akakokota mpira yeye mwenyewe, wanaenda kumwangalia, wanamwangalia wachezaji wa Simba, wanamwangalia mpaka anavuka mstari wa katikati, mpaka anaenda kwenye zoni ya Simba, ndo anafanyiwa foul na Wilson Nangu, inazalisha set piece ambayo pengine ingeweza kuwa hatari kwa Simba. Hapo mwalimu unamlaumu kitu, wakati kwenye makaratasi amefanya kitu sahihi. Si umeelewa? Progression ya katikati Petro de Luanda hawajafanya. Progression ya pembeni Petro de Luanda hawajafanya. Mwalimu unamzoea. Sasa mshabiki vitu kama hivi haelewi, anatakiwa afanye, aelimishwe. Analalamika. Zikatokea chances. Kingine, kwa nini watu hawaheshimu tactics za mpinzani au nidhamu ya mpinzani? Kwa mfano nitakwambia Petro de Luanda walikuwa wanazuia na wachezaji watano. Eddie Afonso, Anthony Hosi pamoja na huyu Anderson Cruz wanashuka chini kuungana na mstari mmoja na mabeki wawili wakati, Aderito pamoja na Kinito kutengeneza safu ya wachezaji watano. Mbele yao kunakuwa kunasimama viungo wanne na mbele kunasimama mshambuliaji. Unakuwa kuna umbo la watano wa nne mmoja, hiyo defensive block yao. Pamoja na kucreate hii solid defensive block, Simba still waliweza kutengeneza nafasi mbili dhidi ya defensive block hii. Umeelewa? Na moja ndio ile Morris Abraham alikosa. Umeelewa? Na moja ambayo ile Morris Abraham alikosa. Sasa hapo mwalimu utamlaumu kwa kipi? Kimbinu walifanikiwa. Elewa, kimbinu walifanikiwa. Yes.
Kwa wale ambao wanamlaumu ni kwamba hawalikuwa hawajapata darasa ambalo wewe umetupa. Ndio maana yake hiyo.
Yeah, of course, yani unajua siwezi kuwalaumu kwa sababu sio kila mtu ana uelewa mpana wa kuangalia mpira na kuelewa mbinu zinazotumika.
Kuangalia.
Kwa hiyo sio mbaya. Yeah.
Na hivi Heavyweight, ukiangalia namna ambavyo amecheza kuanza na force number 9, kuna wakati inaweza ikamlipa au watu wengi hawaelewi hivyo, kwa maana kwamba kila mtu anayekutana naye, kwa nini hajaanza na striker? Kwa nini hajaanza na striker? Kuna wakati nakulipa hii ambayo umeelezea hapo.
Unajua kwanza hilo somo ni somo pana. Na kwa bahati mbaya sasa mimi niliamini wachambuzi walipaswa watoe darsa kidogo kuhusiana na false nine.
Kama ile
False nine ni nini? Sasa mtu mwingine haelewi, anaongea tu false nine haki. False nine ni nini? Je, false nine ni kuwa na mshambuliaji kivuli au ni majukumu? Mimi natafsiri false nine kama majukumu. Kwa nini? Ili iwe mtu awe false nine anabidi aweje? False nine ni mshambuliaji ambaye ndani ya lineup anasimama kama mshambuliaji, lakini kimajukumu mara nyingi ana drop chini karibu na safu yake ya kiungo kwa ajili ya kupokea mipira na kuisupply kwenda maeneo ya hatari. Sasa kwa mfano mwalimu anahitaji mshambuliaji ambaye anatoka kwenye eneo la juu kudrop, kuunga eneo, kuongeza idadi kwenye eneo la kiungo ili kuipangua ile defensive block ya timu pinzani na kuacha mianya kwa viungo washambuliaji kushambulia, na kupitia wachezaji watatu washambuliaji watatu wa Simba, Jonathan Sowah, Mwalimu pamoja na Steve Mukwala, labda hawawezi kuofa hicho kitu katika kiwango anachokitaka kocha. Angefanya vipi? Sinabidi lazima atumike. Haya, kwa wale wanaofuatilia ligi za Ulaya, mfano nitawapa mfano Harry Kane. Harry Kane ni mshambuliaji wa kati asilia, standing striker au ni false nine? Kwa sababu Harry Kane kuna muda unaona ni mshambuliaji asilia, hata kwenye profile yake anasomeka hivyo, lakini kimajukumu kuna muda unamuona anashuka chini mpaka kwenye line ya defense kuja kupokea mipira na kuisupply kwenda eneo la mbele. Utasema ni namba 9 wa kusimama au false nine. Kwa hiyo kuna elimu fulani ambayo watu hawaitoi. Sasa baada ya kutoa elimu, wao Unajua eh? Na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba ingetokea Simba wangeshinda mechi, angeonekana genius. Yaani kungekuwa kuna yale maneno kwamba no Mukwala, no Soa, no mwalimu, no problem. Lakini kwa sababu amekosa matokeo, watu wanalalamika kwamba ametumia false nine ndio maana hakupata matokeo, jambo ambalo ni incorrect. Kingine, watu wanamlalamikia ile, yani wanaamini kwamba wachezaji ambao wanapanga wanacheza kivyao vyao, lakini sio kweli. Ikiwemo Neo Maema analalamikiwa, si umesikia hizo? Yes, mimi na review unaona, lakini ukiwauliza watu, mimi nitaanza kuelezea sasa. Mimi naamini Joshua Mutale, Elie Mpanzu, Neo Maema pamoja na Morris Abraham ni partnership ambayo mwalimu anaitengeneza ndani ya uwanja wa mazoezi, yaani uchezaji ule anautengeneza ndani ya uwanja wa mazoezi. Na kupitia case study ya mchezo dhidi ya Petro de Luanda Bondo wanalalamikiwa, nimegundua kwamba Simba inafanya vizuri zaidi kwenye nyakati za transition chini ya hawa wachezaji, si umeelewa? Chini ya hawa wachezaji Simba inafanya vizuri. Kuna nafasi ambazo zimezalishwa kwenye transition na kuna nafasi ambayo ilitengenezwa na Morris Abraham kwenda kwa Elie Mpanzu, si umeelewa, ambayo iliwahusisha wachezaji watatu, Morris mwenyewe, Neo Maema pamoja na Elie Mpanzu, ambaye Neo Maema ndo anaonekana, ambaye analalamikiwa, anaonekana ni mchezaji ambaye yuko effective sana kwenye transition, na ndio maana kuna moja ya safari zake kwenye transition ziliweza kuzuiliwa kwa tactical foul iliyofanywa na Jonathan Toro. Alikuwa anaenda kuanzisha shambulizi la hatari kupitia kwenye transition, lakini kuna shambulizi pia ambalo Simba walifanya ambalo lilianzia kwake yeye ku exchange pass kwenye eneo la katikati pamoja na Nabi Kamara, kabla ya Morris kwenda kufanya maamuzi ya kufanya attempt nje ya box ambayo hayakuwa correct kwa sababu tayari kulikuwa kuna namba ya wachezaji wa Simba kwenye eneo la mwisho. Zote hizi amezifanya nani? Neo Maema. Kwa hiyo ina maana kimahesabu Simba ilikuwa inahitaji mtu kama Neo Maema ili kuweza kufacilitate zile transition za Simba kwenda mbele. Sasa mtu anataka aone nini? Aone nini? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Simba inavyocheza chini ya hawa wachezaji utagundua kwamba mwalimu hakukurupuka, aliwaelekeza kiufundi kitu gani ambacho wanapaswa kwenda kukiimplement ndani ya uwanja. Umeelewa? Jinsi ya kwenda kupress wapinzani, jinsi gani ambavyo wanatakiwa wacheze pale ambapo wanakutana na nyakati za transition. Si umeelewa? Transition zote ambazo Simba walizifanya Neo Maema alihusika. Kwa hiyo ina maana ni mchezaji ambaye ni crucial kwenye transition na alitengeneza nafasi moja kubwa ya wazi ambayo Rushine Dariaka aliweza kupiga kichwa kilichoenda nje kwenye set piece. Kwa hiyo watu wasio wanalaumu kitu ambacho hawakijui. Umeelewa? Kimbinu, game plan, Dimitar Pantev aliwasoma vizuri Petro de Luanda, akajua weakness zao, akataka kuzicapitalize. Umeelewa? Lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana hivyo. Na hata bao ambalo Simba wamefunga, ingawa watu hawajazungumza, mimi sikutoa maoni yangu baada ya mechi kwa sababu unajua uwanjani unapokuwa jukwaani kitu kama hujajua kama ni yani kama hauna uhakika nacho usizungumze. Lakini ile ilikuwa ni foul. Antonio Hosi alimchezea foul Anthony Mligo katika nyakati ambayo Anthony Mligo alikwenda kushambulia, ile ni foul. Kwa hiyo ile ilikuwa ni poor call kwa referee. Very poor call kwa referee ambayo ilienda kuzalisha bao kutokana na upande ule ule ambao Anthony Mligo hakuwepo. Sio, umeelewa? Sasa haikuwa ushindi kwa Simba sio kwa sababu mwalimu alifeli kimbinu. Haikuwa ushindi kwa Simba kwa sababu Simba haikuwa na bahati. Muda mwingine statement wins zinatokea kama hivyo, Petro ameshinda from nowhere tu, haja create chance yoyote kubwa. Simba wame create chance tatu kubwa. Na kwa kujibu swali kwa nini hajaanza na striker, baadaye alikuja kwa introduce ma strikers wawili, si ndio? Baada ya kuwa introduce hakuna chance hata moja ambayo Simba waliweza kuitengeneza big chance baada ya mastriker kuingia. Uongo kweli? Sasa hapo sasa watu wanalaumu nini? Watu wanalaumu nini? Kwa hiyo kumekuwa kuna hayo mazingira kwamba watu wana hukumu kupitia hisia, nadharia zile za hapa na pale, lakini Mpira haufanyi kazi hivyo. Mpira una mbinu, kuna kumsoma mpinzani, kujua weakness zake, wapi ni uko bora, wapi anapaswa kuangaliwa kwa jicho la hatari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niwatoe tu hofu mashabiki wanaoelewa mpira kwamba huyu kocha kimbinu hajafeli, ila anahitaji kupewa support ya kutosha, na Simba wanapaswa, kuna muda wa upgrade walipo, yani watoke hapa walipozoea wa upgrade, kwa sababu Simba sasa hivi inatafsiriwa kama timu kubwa, sio kama mwanzo ilivyokuwa.
Sawa sawa.
Wanaweza wakaenda kucheza na timu kutoka Misri, kutoka Algeria, wakaonekana kama vibonde. Sasa hivi timu zinakuja zinakabiliana na Simba kama zinamuona kama giant wa Afrika. Kwa hiyo wanapaswa ku upgrade, waanze kubehave kama team giant, wasajili wachezaji fulani ambao wako juu, yani watoke kama walikuwa ni kwenye 60%, watoke wa upgrade ili kupunguza lawama za kocha, sababu mwisho wa siku kocha hata huyu hata alivyokuwa huyu Dimitar Pantev hata alivyokuwa Gaborone, kilichowapendeza Simba ndio walichokiona Gaborone. Alikuwa hatumii mshambuliaji wa kati. Sasa yaone kama Nyane sio mshambuliaji wa kati, ni kiungo mshambuliaji, lakini alikuwa anatumika kama mshambuliaji. Sasa kama waliona anafanya hivyo, umeelewa? Sasa kwa nini hapa atumie mbinu zake zile zile waanze kumlaumu? Yaani ni sawa, unamuona kocha kabisa anatumia back 3, viungo watano, alafu washambuliaji wawili, alafu anakuja kwenye timu yako ana implement zile zile mbinu, unaanza kumlaumu. Na kitu kingine, huyu anatumia mbinu au formula za mbele kidogo ambazo uelewa wa mashabiki wetu unakuwa mdogo, ndugu yangu.
Sawa sawa.
Mtu akiona vitu kama hivi anashangaa, bana, yeye kashazoea striker lazima awepo, mpira upigwe cross ubwe. Sasa hamna, kila kocha ana mbinu zake, kuna flow fulani ya timu inahitajika. Kwa hiyo mbeleni insha Allah nitakuja kuelezea mbinu za hivi zinatakiwa wachezaji wa aina gani,
Sawa sawa.
kwa sababu ili uwe ucheze na false nine au ucheze na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kulink na viungo, lazima uwe na mawingers, yaani hiyo unagusia kidogo sana, ambao wana uwezo wa kufind space, wa kutafuta nafasi nyuma ya mianya kwenye half space. Yaani wanapenda kuingia ndani, wana operate zaidi kwenye maeneo ya half space, ili yule mshambuliaji anavyoshuka chini, beki akiwa dragged kwenye eneo lake, wale washambuliaji wawe na akili ya kuweza kuingia kwenye hayo maeneo na kuexploit nafasi zinazopatikana humo. At the same time unabidi uwe na mafullbacks ambao wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia, na ikibidi mbeleni inshallah nitakuja kuelezea mafullbacks gani wanapaswa kusajiliwa ili waweze kufanya hiyo kazi, kama ikinibidi kufanya hivyo. Ingawa kuna watu chungu mzima wananizuia usiseme Dula, kwa sababu unaposema wapinzani wanasikia. Muda mwingine inabidi nipaze sauti katika sehemu ambayo napaza sauti, watu wananiona. Unawezekana ukatoa ushauri usisikilizwe, lakini ukitoa ushahidi kwamba niliwahi kusema inakuwa rahisi. Kwa hiyo kuna mafullbacks ambao wanakuwa wanajua muda gani wa kushambulia. Anthony Mligo anaongeza uzito kwenye eneo la kushoto, especially katika kipindi ambacho hichi Elie Mpanzu ame drop kiwango. Angekuwa na fullbacks ambaye ana uwezo mzuri wa kucombine kwenye maeneo yale katika kuoperate zile safari za ushambuliaji, Elie Mpanzu angekuwa anakutana na kazi nyepesi. Lakini sasa kinachotokea, Anthony Mligo ni defensive fullback. Anapofika kwenye eneo la mpinzani uwezo wake wa kushambulia mdogo. Kwa hiyo kuna muda unabidi ufanye tathmini nzuri ya kile kikosi ili uweze kupata kujua, je, shida ni mwalimu au kikosi hakija balance. Kwa sababu mwalimu akija atabidi atumie kwanza alichokikuta, umeelewa? Alafu aangalie namna nyingine ya kubadilisha kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo sasa mshabiki haangalii hivi vitu. Yeye anachoangalia kwamba timu imefungwa, kocha mbaya, timu imefungwa. Sasa vitu haviwezi kuoperate hivyo, sababu kocha anatumia rasilimali anazozikuta.
Hatuwezi kwenda hivyo.
Je, kama mbinu haziendani na mfumo wake, yani wachezaji hawaendani na mbinu zake na mfumo wake, utamlaumu? Leo hii utaniambia kuna kocha atakuja atambadilisha Mligo anapocheza. Endelea. Kwa hiyo mwisho wa siku ili swala la kukosa chances nyingi za wazi, si ndio ile ambayo Fadlu alikuwa anazungumziwa? Si ndio ile tunakutana nalo tena Dimitar Pantev?
Akasema anahitaji X factor.
Akataja X factor. Kuna mechi Yanga zinaamuliwa na mchezaji mmoja, individual brilliance. Mbinu zimesha balance. Pacome anafanya jambo kuirescue team, si ndio? Kwa hiyo Unajua muda mwingine kocha anaweza akasikia mikelele mingi akaamua awe anaanza sasa na striker, lakini katika maandalizi ya mbinu zake labda hakuplani awe anacheza hivyo, maanake itamtumia tena muda mrefu wa kwanza kufix jinsi ya kuapproach zile tactics za kutumia mshambuliaji au overthink na nini, anaweza akajikuta anaharibu zaidi. Kwa hiyo kama atastick kwenye mbinu zake, atatafutia wachezaji wazuri ambao wanaweza kuendana na mbinu zake, ana succeed vizuri huyu kocha, bonge moja la kocha.
Sawa sawa.
Of course.
Sawa sawa. Heavyweight, kelele nyingine tumalize na ile hapa. Kelele nyingine anaelekezewa Elie Mpanzu, wanasema kiwango kimeshuka. Kwa upande wako kiufundi, jicho lako la ufundi limeona nini?
Yeah, of course ni siwezi nikasema kiwango kimeshuka, lakini nachoweza kusema ni kujiamini ndo kumeshuka. Yaani Mpanzu anafanya vitu sahihi vingi, alafu anakosea vile vitu vya msingi. Kwa mfano ile nafasi ambayo alitengenezwa na Morris Abraham, alitengenezewa na Morris Abraham, alifanya vitu vitatu vya msingi ambavyo ni mchezaji ambaye ameshuka kiwango pengine asingeweza kuvifanya. Kwanza alikuwa na timing nzuri ya kufanya ile run. Manake before Morris hajapass, Mpanzu alitumia akili yake kumuinstruct Morris Abraham aweze kuona ile movement ya Elie Mpanzu. Sawa? Kwa hiyo ile run aliyoifanya tayari ni tafsiri ya kwamba huyu ni mchezaji ambaye anajua nini anakifanya kwenye eneo la mwisho. Baada ya pale akareceive mpira pasi na pressure ya kufanya au yani ku miscontrol au yani amefanya close control, ameumiliki kwanza. Sijui umeelewa. Jambo la pili la msingi alopatia. Jambo la tatu, akamtoka goalkeeper Hugo Marcus, miongoni mwa magolikipa wenye uzoefu mkubwa na miaka 39 yule. Umeelewa? Mpanzu amefanyaje? Amemlaza chini. Umeelewa? Amefanya vitu vingapi? Vitatu vya msingi ambavyo mtu ambaye hana kiwango hawezi kuvifanya, especially kwenye mechi kama ile na kwenye eneo kama lile. Sasa alokuja kukosea ni kupiga side netting. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yule kilichokosekana ni tena sio kujiamini, umakini wa eneo ya kumalizia vile vitu anavyovi. Akaja akafanya tena vitu vingine vya msingi. Kuna move moja aliweza kureceive mpira nafikiri kwa Joshua Mutale kwenye transition baada ya Simba kupora mpira kwenye eneo la katikati kwenye turnover hiyo, akapasiwa. Alipopasiwa akatengeneza mazingira, akauhide mpira katika mazingira ambayo yule defender wa Petro asingeweza kucheza au kuzuia, kuintercept, kuingilia. Akajiwekea katika mazingira ambayo angeweza kushoot, mguu ambao ni favorable kwake kuweza kushoot, lakini akaja kufanya jambo la mwisho ambalo ndo halikwenda vizuri, kupiga nje. Kwa hiyo sasa huyo story yake ina maana inaenda deep zaidi, haiishii kwenye kushuka sijui kiwango, hajashuka kiwango.
Sio kiwango.
Unaelewa? Kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi anavifanya kabla ya kuja kuharibu. Sasa unaelewa? Yani kuna vitu vingi anavifanya kabla ya kuja kuharibu. Kwa hiyo story yake ni very different. Kwa hiyo viongozi wanajua, kwa sababu ili uwe kiongozi wa Simba vitu vidogo kama hivi unabidi uvijue. Viongozi wanajua mchezaji akipitia kipindi kama hichi huwa anatakiwa apate treatment gani na nini kinatakiwa kifanyike, na benchi la ufundi wanajua. Kwa hiyo hiyo ni kazi yao.
Bwana Heavyweight, ni kushukuru kwa darasa lako. Bila shaka wale ambao wanapiga kelele Elie Mpanzu, Dimitar Pantev wamekwisha kuelewa vizuri. Shukrani sana ndugu yangu.
Haya, nashukuru, asante sana.